Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Asanteni kwa kunipa fursa hii kusimama mbele yenu. Kwa majina naitwa Robert John Boniface. Nimetokea katika familia ya Mzee John. Tuko watoto 7 ambao tungetakiwa tuwe watoto 17. 10 wamefariki tukabakia 7. Kuanzia wa kwanza mpaka wa tano wamesoma lakini hawajafikia elimu ya sekondari. Kuanzia mimi hapa wa 6 hadi wa 7 ndio tumefanikiwa kwenda shule ya sekondari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunijalia kuweza kufanikiwa kufika shule ya sekondari. Nilikuwa naishi na wazazi wangu tangu darasa la kwanza mpaka darasa la 5. Nilipofika darasa la 5 wakaniacha mimi hapa na wakaenda nje kidogo ya mkoa, wakaenda Mwanza kwa ajili ya kumuuguza bibi, ambapo walikaa huko hivi kuanzia nilipokuwa darasa la 5 mpaka darasa la 7. Nilikuwa nikisoma pale shule ya msingi Mazimbu A kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Nilikuwa nikifanya kawaida katika mitihani yangu kuanzia darasa la kwanza mpaka la 3. Lakini kitu kilichonisababisha niweze kusoma kwa bidii ni pale baba yangu alipofukuzwa kazi.
Basi tunakushukuru sana Sande, wewe utuahidi kwenda kufanya vizuri zaidi. Basi pokeni.
Haya. Asante. Baadhi ya madiwani wengi wamechangia hapa. 10,000 katoa mzee Kisome, 10,000 katoa mzee Nyau, zingine ni nyingi tu wamechanga madiwani haya. Na nyingine hapa.
Na hii hapa amekupa katibu wa chama. Wasome mema. Elimu haina mwisho.
Lakini siku zote mzaa jema huwa tunamsahau. Mwalimu sogea huko. Mwalimu hongera sana. Kwanza nimekuwa nikiwaambia shule zangu zinaongoza. Mwalimu mkuu toka na kuwa diwani Mazimbu ni huyu. Tulikaa chini tukasema lazima tubadilike. Shule ya Mazimbu A imekuwa ikiongoza mwaka wa 6 sasa, si ndio? Lakini na yeye anastahili zawadi jamani. Karibu waheshimiwa madiwani na wananchi wengine wote. Miaka 6 ndani ya manispaa shule inaongoza. Mwalimu ni huyu huyu.
Mwalimu anajitahidi sana.
Na msiniangushie mwalimu.
Mwalimu anajitahidi.
Madiwani. Madiwani. Asante sana.